Katika maandalizi ya kazi za awali, klabu imetenga kiasi cha fedha ambacho nitakitaja baadaye kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi kwa msimu huu wa 25-26. Eneo la pili ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu hasa kwa upande wa matumizi ni kuongeza thamani ya kikosi chetu cha klabu ya Young Africans, hasa kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia kuongeza thamani kwa wachezaji wetu wazawa akiwemo Clement Mzize, wakina Dickson Job na wengineo ambao tumeongeza mikataba lakini na kuwasajili kwa msimu huu. Eneo la tatu ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu, hii ni bajeti ya Champions League. Tumekwisha chukua makombe mfululizo nyumbani, tunataka kuendelea kuyachukua, lakini tukiwa tumejiwekea malengo ya kufika mbali katika msimu huu kwa Champions League. Hivyo tumeongeza motisha na motisha kwa wachezaji na timu nzima, lakini sio timu kubwa tu, lakini timu zetu zote kwa maana ya timu ya wanawake na timu za under 17 na under 20 zote, ili tuweze kupata mafanikio katika timu zetu zote tunazoziendesha. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, sasa naomba nisome mchanganuo wa mapato na matumizi kama ifuatavyo. Kwa upande wa mapato, udhamini na haki za matangazo, tunatarajia kuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 11 milioni 430 laki 468 474 shilingi. Mapato ya milangoni tunatarajia tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 977 elfu 58 386. Ada za uwanachama pamoja na makadirio haya, lakini niwaombe nitoe rai kwa wanachama wetu wote, ni eneo ambalo inabidi kuliwekea msisitizo, ni eneo ambalo linazidi la kuongeza nguvu zaidi, na leo tumewaalika hapa waratibu wetu wa mikoa yote Tanzania, tukaweke nguvu, tukaongeze kasi, kwani sisi ndio wenye Yanga na sisi ndio tutakaoiendesha klabu yetu ya Young Africans. Tunatarajia ada za wanachama tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 455 laki 1 elfu 2 759. Kwa kuwa tuna malengo ya kufika mbali kwenye mashindano ya Champions League na kwa kuwa tumejipanga tuchukue yale yote ya hapa nyumbani, tunatarajia zawadi za ushindi kufika bilioni 4 milioni 425 laki 954 na shilingi 640. Mapato mengineyo tunatarajia yawe bilioni 1 milioni 540. Jumla ya mapato tunayotarajia kuyakusanya klabu ya Young Africans kwa 25-26 itakuwa ni bilioni 20 milioni 728 laki 584 na shilingi 659. Matumizi, mishahara na marupurupu mengine inatarajiwa kufika bilioni 9 milioni 637 na shilingi laki 2. Gharama za usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 7 milioni